Ba, tuko na washindi wa game ya leo. Hawa ni Magic Builders International ambao walikuwa wanacheza dhidi ya ndugu zetu Kombolela, waigizaji, na hii ni Samia Cup.
Waigizaji hao.
Tuko na Captain kama kawa.
Yeah, kama kawaida.
Hongera sana bana.
Ah, shukrani sana.
Wewe unatushangaza kila siku bana.
Mimi nishasema kweli kombe nalitaka, sitaki masiara. Tunarogwa, tunafanywa nini lakini bado haifanyi kazi. Yaani leo ndio siku ambayo tumekamata ilizi 4. Hii ni serious, sio masiara.
Hata Obama akasema hapa.
Tumetoa ilizi 4 pale golini lakini kila ilizi ilikuwa inatoka baada ya kuingia goli. Yaani sio kwamba baada ya kutoa ilizi ndio tukafunga.
Yeah.
Tumewafunga wakiwa na ilizi zao.
Oh.
Yaani tumeonyesha kwamba nyie mnaleta uchawi kwenye Magic, hii inaitwa Magic Builders. Kwa hiyo ni timu ya maajabu maajabu, mazingaombo.
Yeah.
Wanasema unaonaje uchawi wakati wewe sio mchawi?
Sasa uchawi wao sio kuonekana, si mganga wao ni tapeli. Uchawi unaonekana, wewe unalogaje uchawi ambao unaonekana? Tumekuta mailizi wamefunga funga pale ilikuwa kama 4 hivi. Kwa hiyo goli la kwanza lilivyofungwa kipa wetu yule wa saba akakimbia akaenda kukagua pale akatoa 2. Lilifungwa lingine akakimbia pale akatoa zingine 2. Kwa hiyo alikuwa anaendelea unaona tungetoa hata 20 pale. Yeah.
Hivi kwa jinsi unavyoenjoy huu mpira na kuona kila siku ukitoka uwanjani una energy, yani una furaha kweli kweli. Unatamani hii zingekuwa timu mnacheza mpaka lini? Au it's okay Ramadhani ikiisha na mashindano yaisha?
Mimi wewe unajua mimi mtu wa mpira, mimi hata nje ya Ramadhani mimi nachezaga mpira.
Najua.
Mimi karibia kila wiki nina game. Yaani mimi nacheza mpira daily. Kwa hiyo hapa watu wanaona kwa sababu tunafanya hivi interview, lakini kuna game nje ya kamera. Kwa hiyo mimi ni mtu wa mpira, na enjoy sana matokeo ya ushindi. Naposhinda. Kuna watu wanakuja tu kwa ajili ya kuangalia tu mpira hata enjoy ya fine, lakini mimi na enjoy ushindi kwa sababu ni mtu wa mpira.
Oh yeah? Okay, tuambie kuhusiana na Magic Builders kwa sababu mmekuja na namna tofauti kwamba wachezaji wamecheza wanapata posho kama kawaida na hawalalamiki, lakini mmeenda extra miles, sasa hivi mnawapa weight scheme, pengine kuna zawadi zingine ambazo mnawapatia. Hii idea ni ya kwao wenyewe Magic Builders au nyinyi wenyewe ambao mnakuwa uwanjani unasema mwenyewe kama balozi kwamba vijana wanahitajika kupata kitu fulani?
Mimi kama balozi kwanza Magic Builders, kitu cha kwanza ambacho nakifanyaga ni kuhakikisha timu yangu ina furaha. Unajua hata timu kuingia hapa wenyewe walikuwa hata hawana hiyo habari. Mimi ndo nimeenda kuongea nao wakaingiza timu, sio unanielewa? Baada ya kuingiza timu mimi ndo nikatafuta wachezaji. Kwa hiyo baada ya kutafuta wachezaji nikaona inatakiwa wachezaji wafaidike na mashindano. Nikaongea na kampuni ikawa inazingatia kila game, ushanielewa? Lakini nikaongea nao tena nje na kuwalipa, lazima pawe kuna bonus za kununua magoli. Nakumbuka ile kufuzu kwenda robo finali goli ilikuwa inanunuliwa 200,000. Ikaja game hii ya kufuzu kwenda nusu finali goli inanunuliwa 400,000, ushanielewa? Nje ya bonus. Kwa hiyo unaona kabisa ni hata viongozi wamelipokea na wanatoa hamasa kwa wachezaji ili waweze kuipambana. Hata zile zawadi za White Scheme All Mimi ndo nilitoa idea, nikasema bana kufuzu hivi lazima apewe zawadi. Kwa hiyo akasema sawa, una watu wape zawadi ya nini? Nikamwambia tuwape zawadi hata zile puts kwa mtu atakayezihitaji. Mtu ambaye anahitaji hela atuuzie sisi wenyewe tena. Na asilimia kubwa ya watu pale walizichukua kwa sababu walikuwa na marekebisho ya nyumba zao, wengine wakazichukua akasema bana mimi nataka hela, wakazirudisha tukawapa hela, vitu kama hivyo.
Yeah. Okay. Kubwa la msingi ambalo unaweza kuambia timu ambazo ziko Samia Cup, nyinyi mnaonyesha kiwango kikubwa kweli kweli, lakini pia kuna timu zingine ambazo zina viwango. Kubwa la kuambia kama captain wa timu yako?
Hii ni Magic Builders, yani maajabu maajabu. Utakuja umejipanga lakini utakutana na maajabu.
Watu wamejipanga zaidi yako.
Watu wamejipanga. Yaani wewe ndio umejipanga, kuna watu waliojipanga zaidi yako.
Saidi anasema nyinyi mnapiga boli, magician ball.
Yeah, for real.
Oh yeah?
Si magic?
Pira fulani vila magician.
Yeah, si ni watu wa magic. Yaani uelewelewe unashangaa umefungwa nini, game imeisha, tumefuzu.
Oh yeah? Kitu kikubwa cha kuambia mashabiki wa Magic Builders International.
Na next mechi
Hatujajua tutakutana nani. Nafikiri atakuwa kati ya Vunja Bei au Nyambanya, si Nyambaya yule. Kati ya hao wawili atakayefuzu ndo anakuja mbele yetu.
Nyambaya.
Kwa hiyo niseme tu kwa hao ambao wako mbele huko, yeyote ambaye anatarajia kwenda kukutana na sisi ajiandae kisaikolojia, asitumie uchawi kwa sababu uchawi haufanyi kazi kwenye magic, ushanielewa? Kwa hiyo niseme tu tunawapenda sana mashabiki wote ambao wanatushabikia, wanatufuatilia, wanaotumia poti zetu, mafundi wote nchi nzima na nje ya nchi. Mungu anawapenda na sisi tunawapenda pia.
Neno moja kwa Kobisi.
Angeshuti tuachane na mambo, atamuua kwa pressure.
Hivi kama mkikutana na Vunja Bei, Whozu si upo kwenye timu?
Whozu Kasanda yule.
Kasanda?
Whozu hawamtaki. Hata Vunja Bei mwenyewe hamtaki Whozu.
Kwa nini?
Whozu alitaka kumfilisi Vunja Bei. Wewe ndio alivunjaga mkataba? Whozu alitaka kumfilisi Vunja Bei, yani ilikuwa akishuti video moja ile duka la Sinza linapukutika, yani ni kuchukua majinsi yani jamani, si uko yani kosa la Vunja Bei ni kusema na kusimamia. Whozu ilikuwa kama labda akipata show madansa wakitaka kuja kwenye event hana jinzi, kachukua kwa Vunja Bei, Frank Knows, wakaanza jamani huyu tuvunje mkataba. Kwa hiyo hata kwenye timu sasa hivi Vunja Bei hataki kumuona Whozu kwa sababu Yule ni changamoto, ni changamoto kwa sababu cha kwanza hana mchango kwenye kucheza.
Mbona mdisi sana?
Lakini yeye si ndio alivunja mkataba lakini Whozu.
Ni vunja bei bana, aliona huyu atamaliza maduka. Duka la Sinza lile alikuwa anashinda madensa wa Whozu pale kila siku akipata.
Kwani Whozu ana madensa? Whozu ana madensa kwani?
Wewe usimchukulie mtu poa bana, nao. Wewe usimkatie mtu tamaa.
Nini wa moja kwa moja au anawachukua na kuondoka?
Anachukua na kuondoka na yaani huyo ni kweli bana, hao unaonaga ndio walikuwa na filisi duka la vunja bei.
Au unampa kazi?
Na Tunda alimwacha, aliacha.
Aliachwa bwana, Whozu aliachwa, ni mkweli.
Wewe uliachwa uliacha?
Nini? Tuliachana.
Kwa nini yeye aachwe wewe uachane?
Whozu ndo aliacha.
Whozu aliachwa bwana.
Kwa wewe umejuaje?
Tunda alikwambia. Tunda alikwambia.
Sasa niambiwe mimi kweli sina ujua jamani.
Alikwambiaga Tunda eh?
Hajaniambia Tunda, hajaniambia yote, ila anajua ukweli. Whozu aliachwa bwana.
Ila nyinyi mliachana.
Ila Whozu naye kwa kuachwa. Wewe mwanasikia naye amemwacha tena.
Wewe una maneno. Hii umesema unavaa kama nani?
Tusipoangalia vizuri Whozu hadi siku ya mwisho Yesu akirudi atamwacha pia.
We Ndaro. Hii unavaa kama nani?
Mimi nafahamu mimi mwenyewe.
Ah no, yule mchezaji ambaye anavaa kama wewe.
Yule anavaa kama mimi Osimhen.
Osimhen, mwenzako kanunua Lamborghini, umeona?
Ndo amenunua Lamborghini.
Wewe unajizawadia nini?
Mimi si nilianza Audi, yeye kapanda Lambo na mimi nakuja na nyingine.
Kwao ni kama game lenu wenyewe.
Ananiiga bana, mimi kununua gari na yeye ndo anunua, sasa ningenunua toka mwaka jana.
Anakujua?
So Osimhen asinijue ni mweu.
Amekujua lini?
Mimi Osimhen asinijue, afu wewe
Amekujulia wapi?
Kwa anafuatilia nyenendo zako.
kweli. Osimhen mimi ananijua kabisa.
Kila magician analiona.
Amekufollow?
Osimhen mimi mwenyewe sijamfollow.
Lakini hakujua.
Nikisema nimfollow na follow back, hana noma.
Umemuinspire kwenye kununua gari.
Mimi maboksi tu, wote sina matairi manne au. Sasa ninunue Lamborghini nilete hapa Tanzania usi kwanza kutisha watu. Nchi imejaa mabamsi barabara kibao. Watoe mabamsi uone, tuanze kushusha magari ya chini.
Kwa unaweza ukaja na Lamborghini.
Nishushe gari hapa ambapo mpaka linaburuza mpaka sehemu ya tenki la mafuta linaburuza chini. Sasa ukileta Lamborghini hapa sina kutesa tu bure.
Kwa ujumbe wako kwa Osimhen.
Osimhen hapambani, tunaona anachokifanya. Jana nimeona wamewafunga nani Liverpool. Hapambane, hawezi jua nani atamuona pale England.
Anapambana yule kajipata.
Anapambana bana.
Akajipata.
Wewe na yeye nani anapambana?
Kila mtu kwa nafasi yake.
Na wewe unapambana.
Mimi kwa upande wangu sipambani.
Wewe unafanya nini?
Wewe
Mimi nishajipata, napambania nini?
Yeye ndo anapambana.
Yeye anapambana kwa sababu kali yake inahitaji aende sehemu kubwa zaidi ya ile pale. Ushaona?
Wewe?
Mimi nishafika. Yaani mimi hivi wananichukuliaje kwanza?
Mimi sikuchukulii, mimi nakuangalia tu na kusikiliza.
Mimi nishafika, yaani zaidi nishafika. Yaani
Kwa hiyo apambane.
Ndaro, mimi tusipokuuliza hili tutakuwa tunakosea sana.
apambane.
Kuhusiana na Asma. Zinasemwa semu huko, mara tunamwona na Ally Kamwe, mara inasemekana tena na wewe. Hivi ni mahusiano yako na Asma ilianza kipindi gani?
Yule binti mngempumzisha, mnampa mwanamke mwanaume kila wiki, mnambadilishia wanaume tu, mshasema Ally Kamwe, mshasema mimi, mara mtasema nani? Jamani yule binti mumpumzishe. Hebu chagueni mmoja afu mfocus naye huyo.
Wewe.
Basi tunakuchagua wewe.
Wewe.
Inshallah Mungu ni mwema. Mbona binti mzuri kabisa. Na mkinipa yule mimi naoa.
Lakini pia Ndaro, inasemekana kwamba wewe ni kama mahusiano yenu na Asma ni ya muda mrefu sana, ila ni watu ambao mnapiga kimya kimya, yani kwamba fresh, yani mnapendana sana, kuachana mwezi kabisa.
Ni binti mzuri, akikubali mimi naoa. Akikubali nioe, naoa.
Akikubali au tayari ku.
Akikubali nioe, naoa.
Mbona kama macho yako yanazungumza ukweli?
Kwani umetuma maombi? Umetuma maombi?
Nisaidie ni basi aeleweke.
Kwani yeye anasemaje yeye?
Sijamuuliza. Sijamuuliza.
Sasa wewe si watu wazima bwana.
Sasa ndio umuulize hapo.
Basi kama anaona hii video na mimi kama anaona inafaa tuoane, na mimi naweza nikampenda, na kama yeye ananipenda na mimi nitampenda pia.
Unampenda. Unampenda? Wewe unampenda umpendi?
Sasa utaacha kumpenda mwanadamu mwenzako?
Sema nampenda.
Utaacha kumpenda mwanadamu mwenzako?
Nakupenda unampendi?
Nampenda.
Haina noma bwana.
Haya, poa.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.